Serikali pia imetumia kiasi cha shilingi bilioni 121.98 kupeleka umeme kwenye vijiji 223 na hivyo kufanya vijiji 417 vya mkoa wenu kuwa na umeme. Lakini kwenye umeme hapa kuna angalizo. Kwa taarifa nilizonazo, kuna baadhi ya maeneo umeme haujaingia majumbani, ni nguzo tu zimepita, hazijaingia kwenye nyumba. Baadhi ya maeneo. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo ndugu zangu? Kwamba nguzo zimepita lakini bado watu hawajapata umeme. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa TANESCO, viongozi wa Wizara ya Nishati washughulikie hii kero ili umeme unapopita pia uingie kwenye nyumba za wahusika, kwa sababu watani zangu hawa wanataka kuwa na umeme kwa ajili ya maendeleo yao. Kisarawe oye! Ninaambiwa mahitaji ya umeme hapa ni megawatts 73, lakini uliopo ni megawatts 50. Kwa hiyo kuna upungufu wa megawatts 23. Umeme si kupita tu kwenye kijiji kwamba nguzo iligusa kwenye kijiji. Umeme ni pamoja na kuingia mle kwenye nyumba za wahusika. Kwa sababu mawaziri mko hapa, mkashughulikie hii changamoto. Na Mheshimiwa Jaffo nakuagiza pia ukashughulikie hii changamoto ili megawatts sasa wazipate wananchi wa Kisarawe ambazo zinahitajika, badala ya kupata megawatts 50 wapate hizo 73 au hata mpaka 100. Kisarawe oye! Kisarawe safi! Hapo nimekosea ndugu zangu? Hapo sijakosea, si ndio? Ninawashukuru sana.